Una nafasi ya mtu kumsema huyu ameangamia? Hmm? Wewe kama mwanadamu ambaye kwamba huoni isipokuwa vitu vilivyokuwa vya dhahir, nani anajua ghaibu zaidi ya Mungu? Hakuna. Kwa hiyo huna nafasi wewe ya kumwambia huyu ni mtu wa motoni. Bahati mbaya yafanywa na watu katika wanaonekana wana ilmu, ule ni kibri, hii ni jahli, ujinga, ile ni taghi, jeuri. Mtu anayeswali, anayefunga, anaelekea kibla, afanya sadaka zake, kwa kuwa hukuafikiana naye kifikra tu, wasema huyo mtu kafir, huyo mtu mwangalie, hamna kitu hapa, hana kitu, kwa sababu swala la iman anamjua Mungu. Fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Wewe waweza ujua ucha Mungu wa mtu? Wewe wako mwenyewe waomba Mungu baada ya swala, rabba taqabbal minna, ala, wewe mwenyewe ujiamini, waomba ukubaliwe. Wewe waweza kumhukumu mtu? Wewe ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam aligombesha sahabi ambaye kwamba alimua mtu ambaye kwamba baada ya kuwa ameshikiwa upanga akasema la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, akamua. Wewe wajua aliyopo katika kifua chake, je, kama alikuwa ni mkweli? Kwa hiyo swala la kumhukumu mtu kwa kuwa hakusema la ilaha illallah kwamba ni kafanyaje, kaangamia, ni jambo zito mno, jambo zito mno. Tunachukua hukumu ya dhahir bas. Mfano, mtu akiwa mlevi, mtu mlevi kafa mlevi hasa, kafa mlevi, dhahir tuna hukumu kwamba huyu ni mlevi. Waislamu wachache tunamwangushia hukumu ya nini? Baraa, ya kumtenga, sababu hatukufurahishwa na sisi na alichokifanya. Kwa hiyo watachukuliwa watu wachache tu wakamziki, kwa sababu ni wajibu wetu, fardhu kifaya. Waende wakamziki, wamstiri, habari imeisha. Lakini hatuonyeshi kuhuzunika kwa kuwa yeye kafanyaje, kakafariki. La, hatuonyeshi hivyo, lakini hatuna nafasi kusema huyu ni mudminul khamr, huyu yani mukhallad fi nnar, hatoki tena motoni. Kweli hukumu ya mtu ambaye kwamba ni mudminul khamr, akilu riba, aqul lilwalidaini, moja mbili, katika zile almubiqati zile, ukiingia motoni umeingia nazo. Lakini ile hukumu kwamba huyu ni mudminul khamr sio yako. Ndio kama Tanzania kwenye nchi waambiwa usichukue sheria mkononi mpaka uende wapi? Mahakamani. Kweli umemkuta mwizi mpeleke, lakini hata sheria ya Kiislamu humkati mtu mkono moja kwa moja kwamba kwa kaiba, lazima mpeleke kwa kadhi. Kadhi atamsikiza, waweza kaona kesho kamwachia, sababu kuna vilivyomfanya aibe vikawa vya halali, japo ataadhibiwa kwa njia sio ya kukatwa mkono. Mfano wa kipindi cha njaa, kuna ukame, watu hawana chakula kabisa, mtu kaiba chakula, kadhi anamwangalia ile hali yake, ikiwa ni sababu ya msingi ilikuwa limpelekee kwamba aokoe nafsi yake, hatomkata mkono, bali atafanyiwa taazir, atapewa adhabu ya kukhalifu sheria, ya kutofuata njia sahihi kupata riziki ya halali. Kwa hiyo hata huyu mlevi wewe kweli kafa na ulevi wake, anuka pombe wakati wenda anaoshwa. Je, kwamba pengine alitubu akashikwa na wenda wazimu na akarudia kile alichokizoea, na mwenda wazimu ana hukumu? Mwenda wazimu ana hukumu? Hana. Wewe wajuaje? Utajua, lakini Mungu ajua kwamba huyu usiku aliamka akatubu, unaelewa, akatubu, halafu bahati mbaya akili kamruka, aliporuka akanywa kile alichokizoea, yale ndo maji yake maana. Lakini kutubu kwake kumefuta ya nyuma, ashakuwa msafi na kilichokifanya mwisho hana hukumu nacho, sababu mwenda wazimu. Haviwezekani, haviwezekani. Sasa sisi tutamhukumu ni mlevi, mimi na wewe, lakini kwa Mungu kwamba je, ni mtu wa motoni, ajua yeye Mungu peke yake. Sisi hatutaki kumhesabia.